Haleluya, haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuendelea kujifunza somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, somo lenye kichwa kinachosema unabii wa siku za mwisho. Na kwa neema ya Mungu leo tunaendelea na sehemu nyingine muhimu sana, sehemu ambayo kuanzia sasa tunaanza kuzungumza kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Na kabla sijaendelea basi niombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya pendo lako la agape. Asante kwa ajili ya kutupa neema yako e Bwana, na kutupa fursa na wasahu wa kujifunza somo hili kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ni maombi yangu e Bwana ya kwamba kila anayetazama na kila anayesikiliza somo hili likageuze moyo wake na kumwandaa e Mungu utakapokuja mara ya pili kunyakua kanisa, naye akawe tayari, nasi tukawe tayari e Bwana kukulaki mawinguni. Fungua fahamu zetu, tupe roho ya kufundishwa na kufundishika. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo tunaanza kujifunza somo lenye kichwa kinachosema kunyakuliwa kwa kanisa. Ni somo fupi lenye sehemu mbili, sehemu ya kwanza na ya pili, na hii ni sehemu ya kwanza. Na kwa kuanza nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 18. Kunyakuliwa kwa kanisa, na hii ni sehemu ya kwanza. Na somo letu la msingi ni Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 13 hata ule wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Mstari wa 15, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mstari wa 18 anasema, basi farijianeni kwa maneno hayo. Mtume Paulo kwenye waraka huu wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 ametumia fursa hii kufafanua jinsi ambavyo tukio la unyakuo litakavyokuwa. Na kwa dakika hizi chache natamani nikuoneshe mambo machache ambayo ndivyo itakavyotokea siku ya unyakuo. Kwa sababu tunajua siku ya unyakuo itatokea muda wote kuanzia sasa. Hatujui itakuwa saa ngapi, hatujui itakuwa siku gani, lakini siku ya unyakuo itakapofika, Mtume Paulo ametusaidia kuelewa mambo gani ambayo yatatokea ili mimi na wewe tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana mawinguni. Kwanza kabisa, neno ambalo amelitumia hapa kunyakua limetafsiriwa ama limetoholewa kwenye neno la Kiingereza ambalo ni rapture. Rapture. Na neno hili rapture kwenye lugha ya Kiingereza limezaliwa katika neno la asili ya Kiyunani ambalo ni harpazo. Neno hili harpazo limebeba mambo matatu ndani yake, kwamba ni kunyakua ama ni kubeba ama kuchukua kitu kwa ghafla, kwa lazima na kwa nguvu. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya kanisa kunyakuliwa, anamaanisha kuna mambo matatu yatakayoambatana na tukio zima la kunyakuliwa kwa kanisa. Maana yake ni kwamba anajaribu kutuambia kwamba kanisa litanyakuliwa kwa ghafla sana, kwamba hakutakuwa na muda wa maandalizi. Hakutakuwa na muda wa kusema kwamba nahitaji maandalizi, nahitaji kumuona mchungaji wangu, nahitaji kuona kiongozi wangu wa kiroho niweke mambo yangu sawa. Paulo anapozungumza kwamba kanisa litanyakuliwa, maana yake anajaribu kusema kwamba litachukuliwa ghafla na hakutakuwa na muda wa mtu yeyote yule kujiandaa. Inawezekana ikawa ni usiku, inawezekana ikawa ni mchana, inawezekana ikawa ni muda ambao watu hawako tayari, inawezekana ikawa ni muda ambao wanasubiri tukio fulani, lakini maandiko yanasema itakuwa ni ghafla. Tafsiri ya kwanza ndio hiyo. Na tafsiri ya pili anasema ni kwa lazima, kwamba hakutakuwa na majadiliano. Maamuzi ya kwamba kanisa litanyakuliwa lini ni Mungu peke yake anayejua. Na siku atakapoamua kwamba sasa kanisa linanyakuliwa, hatajadiliana na mwanadamu yeyote. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kwamba kanisa litanyakuliwa, neno hilo unyakuo limebeba maana ya kuwa ghafla sana, na limebeba maana nyingine ya kuwa ni kwa lazima, hakutakuwa na majadiliano. Na kwa tafsiri nyingine ya tatu, kama nilivyokuambia mwanzo, ni kwamba ni kwa nguvu, na nguvu itakayotumika hapa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno hilo la Kiyunani ambalo neno la asili ambalo ni harpazo lililozaa neno rapture ama kunyakua, Mambo hayo matatu kwamba kanisa litanyakuliwa ghafla sana, kwamba hakutakuwa na maandalizi, litanyakuliwa kwa lazima, kwamba siku Yesu atakapoamua hatutajadiliana naye na kumwambia Bwana tuna mkutano wa Injili, subiri tumalize wiki ijayo, tuna jambo hili kwenye kanisa letu, tuna jambo lile, hakutakuwa na muda huo. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya unyakuo, anazungumza mambo hayo matatu, kwa maana ya kwamba kunyakuliwa kwa kanisa kwa ghafla, kwa nguvu na kwa lazima, kwamba hakutakuwa na muda wa majadiliano. Sasa Mtume Paulo anazungumza kwa habari ya siku ya unyakuo na mambo ambayo yatatokea siku ile ya unyakuo. Na Paulo ameanza kwenye mstari ule wa 13. Anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Anajaribu kusema kwamba kujua ukweli kwa habari ya unyakuo kuna namna inaleta matumaini kwa mwamini, kuna namna inaleta matumaini, kuna namna inaleta hope, inaleta faraja kwa sisi tulioko hai. Kuna namna inamtia mtu moyo kwamba ninapoendelea kutafuta uso wa Mungu, siku ya unyakuo itakuja na itakuja ikiambatana na faraja. Na Mtume Paulo anasema kwamba ni muhimu kujifunza mambo haya kwa sababu ili tusikose matumaini kama wale walio nje ya Kristo Yesu. Na Paulo ameendelea kufafanua kwamba siku ya unyakuo kuna mambo kama manne ambayo yatatokea kwa pamoja. Jambo la kwanza amesema moja kwa moja, anasema parapanda italia. Anasema maana malaika mkuu atashuka na sauti ya ngurumo na sauti ya parapanda. Lakini jambo la msingi kufahamu ni kwamba sauti hii ya parapanda wataisikia watakatifu peke yao. Wale wasio watakatifu walioko hai na wale wasio watakatifu ambao walishalala mauti, sauti hii ya parapanda hawataisikia. Kwa jambo la kwanza anasema italia parapanda, na itakapolia parapanda, Paulo anasema kwamba ile itakuwa ni jambo la kwanza ambalo litatokea katika dunia nzima. Na jambo la pili, Paulo akasema baada ya kulia parapanda, moja kwa moja akasema kwamba waliokuwa wamelala katika Kristo, waliokuwa wamekufa katika Kristo, akasema watafufuliwa kwanza. Tafsiri yake ni kwamba wale walioko hai, watakaokuwa hai wakati Yesu Kristo anarudi kwenye kwa kanisa, hawatabadilishwa kwanza. Maana anasema wale waliokuwa wamekufa watafufuliwa kwanza, na watakapofufuliwa kwanza, maandiko anasema watatangulia kumlaki Bwana mawinguni. Kwa jambo la kwanza, kama nilivyosema, siku ya unyakuo italia parapanda. Maandiko anasema parapanda ya mwisho. Mahali pengine anasema sauti ya malaika mkuu. Mahali pengine anasema kwamba ni sauti kubwa sana ambayo itawafanya watakatifu waliolala katika Kristo waweze kuamka na kumlaki Bwana mawinguni. Na jambo la pili baada ya parapanda ni kwamba watafufuka, na baada ya kufufuka watakatifu, liko jambo la tatu ambalo litatokea, ambalo jambo hilo ni kwamba walioko hai watabadilishwa. Na hapa anapozungumza kwa habari ya kubadilishwa, Mtume Paulo ameelezea kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15, Mtume Paulo ameelezea jambo la ajabu sana. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari ule wa 50 anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Paulo anasema sisi tulioko hai, anasema tutabadilika. Tafsiri yake ni kwamba baada ya parapanda kulia, wafu waliolala katika Kristo kufufuliwa, tukio la tatu ni waliokuwa hai kubadilishwa. Na hapa ndipo patakatokea watu wengi watakapotea duniani kwa ghafla. Wengine watakuwa wanaendelea na mahubiri, watapotea ghafla. Wengine watakuwa ni madereva, wanaendesha meli, wanaendesha ndege, wanaendesha magari, wanaendesha viongozi. Maandiko wanasema watapotea ghafla kwa sababu watabadilishwa. Na wengine watakuwa ni wakurugenzi, watakuwa wanaendelea kutoa semina kwenye mikutano mbalimbali, lakini walishamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Parapanda itakapolia hapatakuwa na muda wa kuaga kwamba jamani tuahirishe semina kwa sababu parapanda imelia. Hapana. Paulo anasema ni kufumba na kufumbua. Ndani ya dakika moja parapanda imelia, wafu wamefufuliwa na watu wamebadilishwa tayari. Itakuwa ni tukio la ghafla sana kama ambavyo nilikueleza hapo juu. Lakini kuna jambo la msingi hapa ambalo linatia faraja sana kulijua. Paulo anasema kwamba tutaungana na wale ambao walishalala katika Kristo. Mstari wa 17 anasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Ile kutambua kwamba kuna ndugu zetu ambao wamelala katika mauti, watu tuliokuwa tunawapenda, watu ambao pengine kwa kuondoka kwao mioyo yetu iliumia. Iliumia kwa sababu walikuwa ni watu muhimu kwenye maisha yetu. Pengine iliumia kwa sababu ni watu ambao walikuwa nguzo ndani ya kanisa. Pengine tuliumia kwa sababu jinsi ambavyo tulifurahi pamoja nao, tulimtumikia Mungu pamoja, lakini wamelala.
Ile kuwaona tukaungana nao katika kumlaki Bwana mawinguni itakuwa ni furaha sana. Na tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao wamepoteza ndugu zao, watu hao wa karibu, wengine ni wazazi, wengine ni ndugu wa kuzaliwa, wengine ni marafiki waliokuwa wamesaidiana katika vitu vingi, na walipoondoka wakaona ni kama vile taraja yao na furaha yao imepotea kabisa. Lakini maandiko yanasema tutakapokutana nao, Paulo anasema tufarijiane kwa maneno hayo, kwamba pamoja na kwamba tunapitia maumivu ya mauti, lakini watakapofufuliwa, tutakapokutana nao, tutakapoungana nao, itakuwa ni furaha ya ajabu sana, kwa sababu tutakutana na watu wale ambao walifanya mambo ya ajabu duniani, walitenda miujiza, walimtumikia Mungu, waliacha alama duniani, pengine wakaondoka kwa maumivu, lakini maandiko yanasema tutakutana nao na tutaungana pamoja kwa ajili ya kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Maandiko yanasema matukio hayo yatatokea ghafla sana, yatatokea ghafla sana. Na ndio maana tunajifunza maandiko haya kwa sababu wakati huo hakutakuwa na muda wa kujiandaa. Nimekuambia neno lililozaa neno unyakuo limetokana na neno la Kiyunani ambalo ni harpazo, ambalo linamaanisha kuja kwa ghafla, kuchukua kwa ghafla, kuchukua kwa nguvu, bila majadiliano, haraka sana. Maana yake ni kwamba muda wowote kuanzia sasa, tukio pekee linalosubiriwa ni kanisa kunyakuliwa. Unabii unaonesha mambo mbalimbali ambayo Yesu aliyazungumza kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 24, akasema yatatokea haya na haya na haya, akasema kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, ndugu watasalitiana, watu wataacha imani, mambo mengi kama mambo 15 Yesu aliyezungumza kwenye Mathayo 24, lakini asilimia kubwa imeshatokea. Maana yake ni kwamba tukio pekee ambalo linasubiriwa sasa hivi ni kanisa kunyakuliwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mpaka ule mlango wa 3, ameeleza kwa habari ya majira ya kanisa. Ukisoma mlango ule wa 4 na wa 5, ameeleza kwa habari ya tukio la unyakuo. Utaona kwamba maandiko anasema baada ya mambo hayo, Yohana anasema baada ya mambo hayo nikaitwa, nikanyakuliwa, ni kama alichukuliwa akapandishwa mbinguni. Alafu mlango wa 4 na wa 5 anaona ibada inayoendelea mbinguni. Alafu maandiko anasema katika mlango ule wa 6 ndipo anaona kama akiwa juu, anaona kinachoendelea duniani. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mpaka ule wa 18 au mpaka ule wa 16 na 17 hapo utaona anazungumza kwa habari ya mambo gani yataendelea duniani wakati kanisa halipo. Kwa hiyo utaona kwamba tunapozungumza mambo haya ni ili kila mmoja aweze kujiandaa. Yesu anasema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomsubiria bwana harusi, kwa sababu saa msiyodhani anakuja. Yesu akahitimisha kwa kusema basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Liko swala ambalo natamani kulijibu kupitia kipindi hiki, ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kanisa litanyakuliwa lini? Mwingine anasema nimesikia habari hizi tangu nikiwa mtoto, nimeambiwa na baba yangu, nimeambiwa na mama yangu, nimesikia viongozi wakizungumza kwa habari ya kwamba kanisa litanyakuliwa, lakini je, maandiko yanasemaje na watu wanaamini nini kwa habari ya lini kanisa litanyakuliwa? Sasa kwa habari ya kujibu swali hili, ziko nadharia tatu ambazo zinakinzana kwa habari ya lini kanisa litanyakuliwa. Na nadharia hizi tunaziita ni three contradicting school of thoughts. Ni mawazo matatu ya kitheolojia ambayo yanapingana. Wako wa theolojia wanaosema hivi na wanaosema hivi. Wazo la kwanza, wapo wanatheolojia wanaoamini kwamba kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu, kwamba kanisa litakuwepo duniani wakati wa dhiki kuu na baada ya dhiki kuu ndipo kanisa litanyakuliwa. Hawa wana wazo ambalo tunaliita post tribulation view. Wako aina ya pili ambao wanasema kwamba katikati ya dhiki kuu ndipo kanisa litanyakuliwa, kwamba kanisa litakuwepo duniani dhiki kuu itakapoanza, mateso yatakapoanza, mpinga Kristo atakapoinuka, alafu katikati ya dhiki kuu wao wanaamini kwamba ndipo kanisa litanyakuliwa, na wanaamini kile ambacho tunakiita mid tribulation view, kwamba kanisa kunyakuliwa katikati ya dhiki kuu. Na liko wazo la tatu ambalo tunasema ni kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Ni wazo ambalo tunaliita pre-tribulation view, kwamba ni kanisa kunyakuliwa kabla dhiki kuu haijaanza. Sasa mimi naamini kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu kwa sababu tatu zifuatazo. Sikubali kwamba kanisa kunyakuliwa baada ya dhiki kuu ni mtizamo sahihi wa Biblia, na sikubali kwamba kanisa kunyakuliwa katikati ya dhiki kuu ni wazo sahihi la kibiblia kwa sababu tatu ambazo nitazifafanua kupitia somo hili. Jambo la kwanza ni kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 6 mpaka wa 18, hutaona kabisa neno kanisa, iwe kwenye Biblia ya Kiswahili, iwe kwenye Biblia ya Kiingereza. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, majira ya kanisa yamefafanuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Kuanzia mlango wa 4 na wa 5 ni habari ya unyakuo. Kuanzia mlango wa 6 mpaka wa 18 ni kwa habari ya dhiki kuu itakayoendelea duniani baada ya kanisa kunyakuliwa. Mlango wa 19 ni kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Kwa hiyo kitendo cha kukosekana kwa neno kanisa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mpaka wa 18, mimi naamini ni ishara mojawapo kuonesha kwamba wakati wa dhiki kuu kanisa halitakuwepo duniani.
Na jambo la pili au sababu ya pili kwa nini ninaamini kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu ni kwa sababu dhiki kuu ni adhabu ya Mungu juu ya wale waliomkataa wokovu. Walioukubali wokovu wameepuka hukumu na adhabu ya Mungu tayari. Maana yake ni kwamba kama kuna adhabu ya Mungu, wale waliomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hakuna namna watapita kwenye adhabu tena. Hakuna namna kuna hukumu inawasubiria tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alishaibeba hukumu yao. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 5:24, 5:24 Yesu anasema kwamba yeye alisikiaye neno langu na kumwamini aliyempeleka amehama, amepita kutoka mautini, ameenda uzimani. Maana yake ni kwamba wale ambao wameshamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hakuna namna kuna adhabu nyingine inawasubiria, kwa sababu maandiko yanasema aliyabeba maumivu yetu, aliibeba adhabu yetu, aliibeba hukumu yetu. Maana yake kifo cha Yesu msalabani ni mbadala wa adhabu ya Mungu kwetu. Maana yake kama Yesu alishabeba adhabu yetu, na yeye mwenyewe anasema wazi kabisa kwenye Yohana 5:24, anasema yule anayemwamini, anayemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amehama, amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Tena Yesu akaweka wazi kabisa akasema wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na ameingia uzimani. Kwa hiyo hakuna uwezekano Mungu abadilike, aende kinyume na neno lake, aanze kuwaadhibu wale ambao alishamtoa Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yao. Lakini Mtume Paulo anakazia jambo hili kwenye kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza na wa pili. Paulo anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake ni kwamba walioko ndani ya Yesu hakuna adhabu nyingine inayowasubiria, kwa sababu adhabu yao Yesu Kristo alishaibeba msalabani. Kwa hiyo hii ni ushahidi wa pili. Maelekezo ya Yesu na ya Mtume Paulo yanaweka wazi kabisa kwamba mtu yeyote aliyemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna adhabu nyingine ambayo anaisubiria mbeleni, kwa sababu adhabu yake Yesu alikwisha kuibeba pale msalabani. Iko sababu ya tatu kwamba kwa nini tunaamini, kwa nini ninaamini kwamba haiwezekani kanisa likawepo duniani wakati dhiki kuu inaanza. Kwa nini ninaamini kwamba lazima kanisa linyakuliwe ndipo dhiki kuu ianze? Na hii itakusaidia mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ili uweze kujiandaa. Usifikiri bado kuna muda. Inawezekana muda umekwisha kabisa, na inawezekana muda pekee ulionao ni huu unaonisikiliza, unaosikiliza sauti hii. Hii ikusaidie kujiweka tayari hata sasa, kwa sababu muda tusioujua mwana wa Adamu anaweza akarudi kunyakua kanisa. Sababu ya tatu ni kwamba ukisoma maelezo ya Yesu Kristo mwenyewe kwenye kitabu kile cha Mathayo 24:36 mpaka 37, Yesu anasema jambo la ajabu sana. Wakati anafafanua kwa habari ya kuja kwake mara ya pili, akasema, na kama zilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, watu walikuwa wakioa na kuolewa, maisha yalikuwa yanaendelea. Anasema na siku ya gharika ikawajia ghafla. Sasa kwa nini Yesu aliambatanisha tukio la gharika na kuja kwake mara ya pili? Kuna mfanano gani? Mfanano ulioko ni kwamba wakati wa gharika Mungu aliiadhibu dunia. Tunafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliiadhibu dunia, na Mungu alipoiadhibu dunia kwa sababu ya dhambi, akawa amemtuma Nuhu akamwambia tengeneza safina, na akahubiri akawaambia watu Mungu ataiadhibu dunia, Mungu ataiadhibu dunia. Kama vile ambavyo sasa hivi injili inahubiriwa kupitia redio, inahubiriwa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook, kupitia WhatsApp, kupitia Instagram. Injili inahubiriwa na wao unasikia mara nyingi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Lakini maandiko yanasema kabla Mungu hajaiadhibu dunia, alimchukua Nuhu na wale wengine watakatifu akawafungia kwenye safina, ndipo akaiadhibu dunia. Na Yesu amefananisha jambo hilo na kuja kwake mara ya pili, kwa sababu atakapokuja mara ya pili atalichukua kanisa na kuliweka mahali salama, kama vile ambavyo watu walifungiwa kwenye safina ndipo wengine wakaadhibiwa. Na ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu atakaporudi kulinyakua kanisa. Atalinyakua kanisa, ndipo adhabu itaanza duniani, ndipo dhiki kuu itaanza duniani. Lakini pia ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Luka 17:28 mpaka 30, Yesu anasema kama zilivyokuwa siku za Lutu. Lutu, maandiko anafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 19, maandiko anasema kwamba kulikuwa na dhambi katika miji ya Sodoma na Gomora, na Mungu akatuma malaika wake kwenda kuwaonya kwamba itaangamizwa, itaangamizwa, itaangamizwa. Na maandiko anasema wazi kabisa kwamba Lutu akaenda akawaambia watu, akawaambia ndugu zake, lakini hawakumsikiliza. Lakini kabla Sodoma na Gomora haijachomwa, maandiko anasema moja kwa moja kwamba Lutu alichukuliwa pamoja na watoto wake na wale watu wengine wachache, wakapelekwa nje kwa mkono wa malaika. Kumbuka maandiko anasema malaika walimshika Lutu Wakamtoa, wakamwambia ondoka, kwa sababu mji huu unaangamizwa. Na alipoondoka tu katika mipaka ya Sodoma na Gomora, maandiko yanasema Sodoma na Gomora ilichoma moto. Nini kitu gani natamani ukipata hapa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ni kwamba kabla dhiki kuu haijaanza duniani, nataka nikuambie kwamba kanisa litakuwa limekwisha kunyakuliwa, na Mungu akupe neema, kanisa litakaponyakuliwa ukawe tayari umekwisha ondoka. Mambo yanayoelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mpaka 18 yasitokee duniani wakati ukiwepo. Maana yake Yesu anasema kwamba kutakuwa na wakati wa dhiki, kutakuwa na wakati wa shida, kwa namna ambavyo haina mfano wa dhiki nyingine yoyote iliyokwisha kuwahi kutokea duniani. Watu wengi wanachanganya kati ya kunyakuliwa kwa kanisa na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kanisa linanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, na Yesu atarudi mara ya pili kuja kutawala dunia kwa miaka 1000 mara baada ya dhiki kuu, baada ya ile miaka 7 ya dhiki kuu. Na Mungu akupe neema atakaporudi kunyakua kanisa mara ya pili ukawe tayari kumlaki mawinguni. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Shalom, tukutane kipindi kijacho. Amen.